يا الله يا عالم بحالي، تشيل الهم من قلبي تشيله، صبرت أيام وشهور وليالي.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidil wujudi Muhammad man lahu sharafun adhim wa ala alihi wa sahbihi al-fadl al-amim. Wa ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ams jana tulianza na tafsir Quran, tukafika katika suratul Qalam, tukafikia katika kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa innaka la'ala khuluqin adhim. Tukaizungumzia suratul Qalam kwa ufupi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana miujiza isiyokuwa na mfano, kwa maana baadhi ya sura huanza na herufi na baadhi ya sura huanza na aya nzima. Kwa hivyo yeye anafanya atakavyo, lakini anafanya hivi ili kutujulisha sisi kwamba kila kitu ambacho kimeambatana na nafsi kina mpaka maalum. Kama anna lilbasari hududan waliludhuni hududan walishami hududan, kadhalika aqlu linsani lahu hududun yattasi'u laha fi lma'rifa. Kama macho haya yalivyokuwa na mpaka maalum, ama sikio vile vile lina mpaka maalum katika kusikia, na katika uvutaji wa harufu vile vile kuna mpaka maalum, basi vile vile akili ya mwanadamu vile vile ina mpaka maalum. Kwa maana kuna baadhi ya aya huwezi ukazitambua maana yake, na kuna baadhi ya aya unaweza ukafahamu bila hata kutafuta maana. Ukiliona tu hili neno utajua neno hili maana yake kadhaa. Kwa hivyo haihitaji wewe utafute elimu. Mfano hayo as-samaa, maana yake mbingu. Kwa maana Allah Subhanahu wa Ta'ala ameanza na kauli yake nun. Hajapatapo sahaba hata mmoja akatokezea akamuuliza Bwana Mtume nini maana ya nun, kwa sababu hii Qur'ani imeteremshwa kwa lugha yao, na wao ikiwa kuna baadhi ya aya tu hawazielewi ndio wanamuuliza Mtume, lakini hajapatapo. Lakini baadhi ya masahaba walikuwa wanafahamu baadhi ya hizi herufi, lakini si kama kwamba ufahamu wake wa dikka unajulikana, hakuna anayejua isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana ukiangalia miujiza ndani ya Qur'ani ipo katika uandishi na vile vile katika matamko. Ukiangalia Bismillahir Rahmanir Rahim, iangalie bismillah katika uandishi wake, kwanza be ikisha sin, lakini bismi hiyo hiyo iangalie katika suratul Alaq, iqra bismi, utaona baada ya be pana alif, lakini utamkaji ndio huo huo, utamkaji ndio huo huo, ule hapana alif, hapa pana alif, baada ya be pana alif ikisha sin. Fungua sasa hivi msahafu, angalia iqra bismi rabbikal ladhi khalaqa, vipi imeandikwa. Ikisha angalia ile aya juu bismillahir rahmanir rahim, vipi imeandikwa, utakuta bismi na bismi inatamkwa sawa sawa, lakini uandishi tofauti. Hii ni miujiza. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika suratu Al-Imran aya 7. Yani nilisema suratul A'raf walaysa kadhalik, bali ni aya 7. Walladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamat hunna ummul kitab wa ukharu mutashabihat فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. Kuna tawili muhkamat na mutashabih, ayatul muhkamat allati la yakhfa ala ahadin ma'nahu. Hizi aya muhkamat ni aya nyepesi ambazo hakuna yote ambaye hawezi kuzitambua. Kuna baadhi ya aya zinataja mbingu, ardhi, mtu kimuuliza najua hii ni ardhi, idha zulzilatil ardhu, ardhi nakusudiwa hapo ni ardhi hii. Kwa hivyo hakuna tatizo, lakini kuna baadhi ya aya ndani ya Qur'ani mutashabih ni ngumu, hamna anayeweza kuzitambua isipokuwa wale waliozama katika elimu, warasikhuna fil ilmi, wale waliobobea katika ilmu hizi, utakuta wanaweza kujua maana yake. Nini wanasema sasa hao? Yaquluna amanna bihi, tunaziamini zile aya ambazo zote zilitokazo kwa Mwenyezi Mungu. Kullu min indi rabbina, kila kinachokuja kutoka kwa Mola wetu sisi tumekiamini.
Tukikifahamu tukifahamu, kwa sababu kishatambua mwanazuoni huyu kwamba akili yake ina mpaka maalum, kwa hiyo hawezi akatafsiri akatoka nje ya murad ama ya lengo la Qur'an, hawezi. Ndio maana sasa tumeamini, wama yadhakaru, hakuna mtu yoyote ambaye anayetambua hayo illa ulul albab, isipokuwa wale watu ambao wana akili nzuri, kwa maana wasomi wana akili iliyotulizana, wale ndio utakuta wale wanajisalimisha kwa Mola wao. Sisi tumeamini. Sasa imeteremka nuni, hatujaifahamu maana yake, tumeiamini. Taha ma anzalna, tumeamini. Yasin, tumeamini, hata kama huzijui maana yake. Lakini hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anathibitisha kwamba hicho nilichokupeni katika elimu ni kichache mno. Wama utitu min alilmi illa qalila, nimekupeni chache mno, hakuna anayeweza kujua. Kwa hivyo watukufu wa Kiislamu, ni miujiza, na miujiza hii haisimami mpaka kiyama kitasimama, itaendelea tu. Kwa hivyo nini anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Fasatubsiru wa yubsirun biayyikumul maftun inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin fala tuti'il mukaththibin waddu law tudhinu fayudhinun wala tuti' kulla hallafin mahin hammazin masha'in binamim. Fasatubsiru wa yubsiruna, fasatubsiru, karibu utakuja kuona Bwana Mtume Muhammad, wa yubsiruna, na wao watakuja kuona. Watakuja kuona nini? Watakuja kuona nini? Msikilizeni nini anasema hapa, kwa sababu aya zilizotangulia zinatuambia kwamba hawa ambao kifanya inda Bwana Mtume walikuwa wanamwambia nini? Wanamwambia wewe ni mjinga, wewe ni mchawi, wewe ni mshairi, wewe ni mwenda wazimu. Sasa Mwenyezi Mungu anasema fasatubsiru wa yubsiruna. Albasar ni kuona, wanadhar ni kuona. Katika lugha ya Kiarabu utakuta ni maneno mawili haya yanafanana. Sasa an-nadhar ni uoni ambao hauna yakini ndani yake, lakini albasar ni uoni ambao una yakini ndani yake. Kwa hivyo unaweza ukaona kitu lakini usifahamu. Ikitumika neno an-nadhar unaweza ukaona kitu lakini usifahamu. Tofauti na nini albasar? Albasar, unapoambia mtu ametumia neno basar, maana yake kwamba huyo anaona na ana yakini. Ndio maana katika suratu Al-A'raf aya 143 utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nini anasema? Mtume Musa anamwambia Mola wake, Rabbi arini andhur, katumia neno nadhar, andhur ilaika, nataka nikuone, yani physically yako. Allah akamjibu pale pale, qal lan tarani, hutoniona. Katumia neno nadhar, kwa maana nataka kuona, hajatumia neno basar. Sasa utakuta vile vile katika aya hiyo hiyo, aya 149 suratul A'raf, vile vile utakuta wao Mtume na Makureshi anathibitishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tarahum yanzuruna ilaika wa hum la yubsiruna, utaona wanakutazama ile masanamu yanakutazama, kwa ni mtazamo wa nje, yamekodolea macho yale masanamu, kumbe hayaoni, kwa maana muono wa ndani wa yakini ambao haupatikani. Sasa hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wake, fasatubsiru wa yubsirun bi ayyikumul maftun, nani mwenda wazimu baina wewe na wao wanakwambia wewe ni mwenda wazimu, nani mwenda wazimu? Bi ayyikumul maftun inna rabbaka huwa a'lamu, hakika Mola wako ni mjuzi zaidi. Hakutumia neno ya'lam, ametumia neno a'lam, kwa maana ni mjuzi zaidi. Biman dhalla an sabili, kwa yule aliyopotea katika njia yake. Ni ipi njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio hii hapa ambayo tupo mimi na wewe tumekaa hapa msikitini, tunafungua kitabu chake Qur'an na maneno ya kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad. Hii ndio njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaelimishana halali, haram, nini zaka, nini haji, nini funga, nini maana mira, zote hizi tunafundishana hapa. Tunapata kujua nini haki, nini batil. Ndio haya majlisi yetu watukufu wa Kiislamu, hatuna vikao vingine. Kwa hivyo bi ayyikumul maftun, nani mwenda wazimu? Inna rabbaka, mola wako sasa, huwa a'lam biman dhalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin, anamjua vyema yule ambaye yupo katika njia iliyonyooka, ambaye kaongoka. Lakini siku ya Kiyama usije ukasema kwamba wewe umeonewa, hujaonewa, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamuonei mja yeyote. Kwa sababu unaweza ukajiuliza swali, kivipi sisi tumeumbwa ikisha baadaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba pepo na moto? Kama mimi mtu kishanikadiria kwenda peponi, haina haja ni swali wala nifunge. Na wewe kwa mtu ushakadiriwa kwenda motoni, haina haja vile vile uswali ufunge, ukae tu siku yako ufe zako motoni. Hapana, Mwenyezi Mungu hafanyi dhulma hiyo. Lakini jambo ambalo amekuongoza Bwana Mtume, kwanza amekupa akili.
Akili hiyo haitoshi, akakuletea mtu wa kuiongoza hiyo akili, naye ni Bwana Mtume Muhammad. Kwa hivyo Bwana Mtume Muhammad amekuja anakufunza wewe, pita huku huku usipite. Ikisha baada hapo Mwenyezi Mungu nini amefanya katika ufundi wake? Amekupa uhuru. Hajakufanya wewe kama malaika, kwa sababu kuna malaika huko anarukuu mpaka kitasimama kiyama. Hiyo ni taklifu, Mwenyezi Mungu ametaka hivyo. Hawajakuwa khiari, tofauti mimi na wewe. Ndio maana mwanadamu anaweza akafanya amali akawapita malaika. Naam, uwezekano huo upo. Bwana Mtume kapita malaika wote na mitume yote. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa khiari mwanadamu. Ndio maana hapa tunaangalia vile vile kwamba Mwenyezi Mungu anamthibitishia mtume wake, yoyote ambaye yupo katika uongofu basi huyo anayo makazi yake, na yoyote ambaye yupo katika nini? Uongofu vile vile ana nini? Ana makazi yake. Alikuwa katika upotofu na uongofu, hawa ni watu wawili tofauti. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema Subhanahu wa Ta'ala, inna rabbaka huwa a'lamu man dhalla an sabili wa huwa a'lamu bil muhtadin fala tuti'il mukaththibin. Al mukaththibin, wale wanaopenda kusema uongo uongo sana, basi walikuwepo katika zama za Bwana Mtume, usiwatii, wawache kama walivyo. Maana kuna watu mahodari kusema uongo, utadhani lile alilosema kama ni la ukweli, kumbe ni la uongo. Kwa hivyo Mtume vile vile anakatazwa watu kama hao, ukiwa wapo katika mazingira yako, basi vile vile wawache. Kwa maana nini? Waepuke. Fala tut'il mukaththibin waddu law tudhinu fayudhinu. Waddu, wanapenda, wanapendelea, yani wanatamani. Law tudhinu, law ungelainika Bwana Mtume, tudhinu, law ungelainika kwa wao wanaoyataka, fayudhinuna, basi na wao vile vile watalainika kwa yale wao wanataka kutoka kwako. Kwa maana Mwenyezi Mungu anamwambia Bwana Mtume, usije ukalainika ili na wao wakalainika, kwa sababu ami yake Abu Talib alijua na Makureshi wakasema, wewe mtume wako huyu, ndugu yako huyu, mwanao anakaa anatutukana miungu yetu, anatudhalilisha. Sasa mwambie hivi, tukubaliane kwa muda wa mwaka mmoja aabudu miungu yetu na sisi tutamridhia, na mwaka unaokuja tutaabudu Mungu wake. Ndio hapo Mwenyezi Mungu anamthibitisha, waddu law tudhinu fayudhinun. Lakini hapana, ikisha naambua tena, wala tuti' kulla halafin mahin. Halaf yani kathirul halif, ni mtu ambaye anaapa sana, kitu kidogo tu anakula kiapo, kitu kidogo tu anakula kiapo. Watu wapo kama hao, wapo. Ana jambo hivi, wallahi wallahi, huyo tahadhari naye, tahadhari naye. Ghaliban, kawaida huwa hasemi ukweli. Watu kama hao wapo, jambo dogo tu anakula kiapo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu vile vile anamkataza mtume wake usiingie katika sifa za kuwapa kipaumbele hawa, wala tuti' kulla halafi mahin. Nini maana mahin? Yani dhaifu nafsi, ni mtu ambaye nafsi yake dhaifu. Akimwona mtu kapata, atakwenda atamfanyia jambo ili amtilie mguu jambo silipate. Watu kama hao wapo. Anaitwa mahini. Mtu anatafuta kazi, lakini atafanya kila mbinu ili fulani asipate kazi. Maskini ana dhaifu nafsi, ndio anaitwa mahini. Kwa hivyo mtume vile vile anasema watu kama hao epukana nao, na nyinyi mkiwajua watu kama hao ima muwaelekeze, kisha mkaa nao mbali pindipo ikiwa hajarejea katika hali zao. Wala tuti' kulla halafin mahin. Hamazin, sifa ya halafi, sifa ambazo za mtu ambaye tunapotujepushani naye ni nini? Hamazi. Nini maana hamazi? Kuna he hamaz na kuna lam, lamaz. Hamazin maana yake ni mtu ambaye anakusema kwa ubaya mbele ya macho yako, ndio anaitwa hamazi. Lamaz ni mtu ambaye anakusema kwa ubaya nyuma ya mgongo wako. Lakini wanazuoni wengine wakasema zote zina maana moja, hamazi na lamaz. Kwa hivyo hamazi mashaim binamim. Kwa hivyo ukimwona mtu kama huyu ana tabia hiyo, vile vile anaingia katika nembo ya usengenyaji, wailul likulli humazatin lumaza, hamazi. Kwa hivyo watukufu wa Kiislamu, ukisha kumjua mtu kama huyu, epukana naye, kaa naye mbali. Na lamazi vile vile epukana naye, kaa naye mbali. Wengine wakasema lamazi ni mtu ambaye anakutaja ubaya kwa jicho na kuashiria, kisha ingia wewe, ushamuona anafanya hivyo. Lamazi. Hamazi anakupa uso na macho, anakwambia. Kwa hivyo watu kama hawa wawili ni sifa mbaya ambazo Bwana Mtume vile vile amekatazwa. Sasa nini anasema? Hamazin mashaim binamim, mwenye kuendea mbio katika kutafuta nini? Ufisadi ama kufitinisha. Masha, mwenye kuendea mbio kitu gani? Annamim. Annamima maana yake ufitinishaji. Nini maana annamima? Huwa naqlu alkalamu baina nnasi bigharadhi alifsadi wa iqa'i aladawati walbaghdha'i bainahum. Ni mtu ambaye ananyofua maneno ama anachukua maneno anapeleka huku na huku ili kufitinisha baina ya watu wawili ama kufitinisha baina ya jamii, kwamba mtu kishaona fulani fulani wanapendana, Basi atatoka mtu atakwenda atafitinisha yule, atamtia maneno mpaka yule kipenzi chake amuone mbaya. Baada ya hapo nini kitachoendelea, kitachotokezea? Uadui utaanza. Kama jana alikuwa anasalimia naye kwa uzuri, leo hatasalimia naye, atafanya kama hamuoni njiani, tayari washakishaambukizwa tayari. Kwa hivyo ndio annamima. Na Bwana Mtume anasema fi hadithi alladhi akhrajahu Imam Ahmad, la yadkhulu aljannata qattat, au fi riwayatin ukhra la yadkhulu aljannata namam, hatoingia peponi mfitinishaji. Mafitna makazini, mafitna misikitini, mafitna katika taasisi zimejaa. Mtu akishaona mwanzo kapata kidogo tu atakwenda atafitinisha. Ah, fulani bwana, hapana, ana jambo yule, wewe hujui tu, mimi ndo nakaa naye namjua. Yule jana kakusema moja mbili tatu, na wewe maneno nakukolea. Oho, kumbe ndio tabia yake. Na kidogo kama wewe ndogo, nini utafanya? Siku ya pili utamgeuzia uso, ukimwona tu atashangaa umefikwa na nini? Kumbe tayari kishapewa vidonge vya maradhi. Vidonge hivyo havipatikani famasi aina yoyote, vinapatikana kwa baadhi ya watu ambao hata hawajasoma au wamesoma. Vidonge hivyo mtu akishakupewa maradhi haya hayaponi mpaka uende katika mwanandani. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtahadharisha Bwana Mtume watu kama hawa usiwatii, na jambo lolote ambalo anatahadharisha Bwana Mtume na sisi vile vile linatugusa. Kwa hivyo hamazi mashaim binamim. Kwa hivyo watukufu wa Kiislamu, manna'in lil khairi mu'tadin athim. Inshallah tutakuja kuendelea katika darasa za mbele, tufahamu kwamba aya hizi zinatuhusu sisi na vile vile zinamhusu Bwana Mtume Muhammad, kaambiwa aepukane na watu kama hawa. Kwa hivyo tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe tawfiki katika kuifahamu hii Qur'an. Tulifikia hadithi ya 993 ya Riyadhus Salihin, kama tulivyomuelezea Imamu Nawawi kwa ufupi, lakini hatuwezi tukumuelezea kwa sababu huyu ni mwanachuoni mkubwa, ni mwanachuoni ambaye ameipata Lailatul Qadr katika mwezi huu, tena aliipata katika mwezi 27, na tumeambiwa tuitegemee vile vile Lailatul Qadr katika mwezi 27. Sasa huyu Imamu Nawawi alikuwa amelala, katika kulala akazindukana, wazee wake wamelala pembeni, akaona mwangaza mkubwa umepiga katika nyumba yake, akazindukana, akauona. Baada ya kuona tu akamwamsha babake, ya abati, ya ummi. Wazee wake wakainuka pale. Baada ya kuinuka wakamwambia kitu gani? Akamwambia nimeona nuru hapa imepiga kuanzia kutoka mbinguni mpaka katika nyumba yetu. Wazee wake wakiangalia hawaoni kitu, aliona yeye peke yake. Lakini mzee wake akafahamu, ni mzee wake anasema nimetambua vyema kwamba huyu kaiona Lailatul Qadr, ameipata. Mzee wake akatawadha vizuri, akaswali, akaanza kumwombea dua mwanawe, na alikuwa dua yake tena ikakubaliwa. Kwa hivyo mzee kwa mtoto dua ni makbul, ima wa kike ama wa kiume. Ndio maana tunaambiwa tujitahidi kuwaombea dua watoto wetu, tusiwaapize kila wakati. Mtoto anaweza kufanya kosa kidogo tu, we muhuni mmoja we apizwe. Akiwa mkubwa anaweza kuja kuwa muhuni kweli kweli, maana malaika huwa wanacheza baina mikono yako pale. Unaweza ukatamka neno akalipokea malaika likapelekwa mbinguni likakubaliwa, mtoto wako kwa mwenda wazimu, mtoto wako kwa muhuni. Kwa hivyo tujitahidi, wazee wenye watoto wao wanapenda kuwaombea dua. Na Imamu Nawawi alipokuwa mdogo, takriban na miaka kama 20, miaka 10 hivi, 12, alikuwa anakaa na babake katika duka, wanauza biashara. Lakini kila watu wakipita pale wanamuona mtoto amekaa kwenye duka, lakini amekamata Qur'ani anasoma. Na anapomaliza kufanya biashara mzee wake naye anaondoka, huwa anatembea katika miji anakwenda kutafuta elimu, lakini wale watoto wanamvuta waje wacheze naye. Alikuwa hataki, anakimbia. Kila akivutwa analia, hataki, anakimbia, anakwenda katika msikiti, anajificha, anafungua Qur'ani, anasoma. Baadhi ya swalihina katika watu wema wakamuona yule Imamu Nawawi, wakasema huyu atakuwa nembo katika mji huu, ngoja tukaongee na wazazi wake. Wakatoka baadhi ya wanazuoni wakaenda kwa wazazi wake, wakaongea naye, wakasema huyu mtoto huyu, hebu mshughulishe katika kutafuta elimu, kwa sababu tumemuona anaipenda sana Qur'an, huenda akaja kawa na alama katika mji kama huu. Yule mzee akamuuliza, amunajimu na anta, wewe una elimu za nyota unaweza kufahamu kama haya tuweze kumtambua kwamba mwanangu ana moja mbili tatu? Akasema la, antakani Allahu dhalika, Mwenyezi Mungu amenijalia nitamke hivyo kwa huyu mwanao. Basi akasema hakuna tatizo. Mzee akaanza kumchukua mwanawe akampeleka katika vikao vya wanazuoni vya elimu. Kwa hivyo akahudhuria katika vikao vya elimu. Katika kuhudhuria kule, Imamu Nawawi kila siku zikienda, akili yake inazidi kuwa kubwa, Qur'an anazidi kuipenda, fiqh inamjaa katika moyo, akili inatanuka, akawa anafahamu mambo mengi. Baada ya hapo tunaangalia katika uhai wake, anaishi miaka 45, lakini ametunga vitabu zaidi ya 50. Na vitabu 30 ni mijeledi, na kila mjeledi mmoja unaweza ukatoa vitabu kama 15. Mjeledi kama huu ndani yake unaweza ukatunga kitabu ukatoa vitabu 15. Kwa hivyo ni mwanachuoni ambaye alikuwa anasomesha, Alikuwa anafanya kazi na alikuwa anamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na katika tabia zake alikuwa anakula mara moja tu katika siku. Hajapatapo kuweka mgongo wake kwa muda miaka 2, hajapatapo akalala hivi, ima tasinzia tu akazidiwa. Nani anaweza hivyo? Hapa tukirudi tu hapa godoro lishaikwa, mtu anajitupa. Lakini Imamu Nawawi rahimahullah, angalieni, ni mwanadamu kama sisi, lakini kamshiba Mola wake. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa taufiki. Ndio maana neno taufiki limetajwa mara moja tu katika sura Hud aya 88, mara moja tu, ni kuonesha uzito wake. Sasa huyu Imamu Nawawi usiku akiamka anachukua glasi anakunywa maji, ndo basi tena ndo ntolee tena mpaka alfajiri, hakuna tena kula. Hivyo hivyo ndio maana akapigwa mfano katika yale mashairi ambayo akasema al-Imam Shafi'i Muhammad bin Idris radhiyallahu anhu, Muhammad bin Idris, inna lillahi ibadan futana talaqu dunya wa khafu alfitana nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lihayyin watana ja'aluha lujjatan wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna. Inna lillahi ibadan futana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana waja wake wana akili nzuri ulimwenguni. Taraku dunya wa khafu alfitna, hii dunia wameiacha kutokana na fitna ambazo zimeenea. Kwa hivyo usishangae ikiwa zama za Muhammad bin Idris ash-Shafi'i, zama za Imam Shafi'i kuna fitna, zama zetu kutoka kuna nini? Utajibu wewe ndugu yangu wa Kiislamu. Kwa hivyo Imam Shafi alikuwa hana haja na dunia, na Imam Nawawi vile vile amekuja katika karne ya 7 ama ya 6, vile vile alikuwa hana haja na dunia, hali ya kuwa wazee wake walikuwa matajiri, lakini kaipa nini? Nyongo dunia, elimu ndo kaiweka mbele. Sasa katika hadithi alizozikusanya nini anasema ndani yake? An Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, kutoka kwa Sayyidina Umar khalifa wa pili wa Bwana Mtume Muhammad, nini anasema? Rehma na Mwenyezi Mungu juu yake. Nini anasema? Anna nabiya sallallahu alaihi wasallam, kwamba Bwana Mtume Muhammad amesema, rehma na amani zimshuke juu yake, inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawanyanyua watu kwa kitabu hichi, yani Qur'an. Kwa hii Qur'an atanyanyua baadhi ya watu, wayadh'u bihi akharuna, na atawadhalilisha baadhi ya watu. Kivipi? Kuna wale watumwa, sisi tunawadharau watumwa kwa sababu nini? Hawana baba, hawana mama, hatuwafahamu, ni watumwa tu ambao wanatumwa. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawanyanyua kwa hii Qur'ani. Ndio maana katika kipindi cha Sayyidina Umar Khattab kulikuwa kuna baadhi ya watumwa. Watumwa hao kwanza walikuwa sauda, ni weusi sana, na usidhani kila mtu ambaye ni mweusi sana ndio mtumwa kama wanavyotakiri baadhi ya watu. Hapana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usije ukadharau kiumbe alichokiumba yeye. Sasa mweupe ama mweusi, sote ni sawa sawa, na sote tunatokana kwa Mtume Adam. Kwa maana hapa Allah anatukataza kila mmoja kumfanyia dharau mwenzio kwa sababu ya rangi, ama kwa sababu ya elimu, ama kwa sababu ya umaskini, ama kwa sababu ya utajiri. Hapana, sote ni sawa. Na unapomdharau mtu, tambua unamdharau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndiye aliyomuumba. Na vipi unamuumbua mtu na vipi unamdharau mtu? Ni sawa sawa unamdharau yule aliyeumba, kama unamtia dosari, hujui kuumba wewe Mola, ndio maana ukamfanya hivi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala harekebishi wala haoneshwi njia. Sasa nini anasema Saidna Umar? Akajua na baadhi ya watu, akamwambia bwana fulani ni katika wajakazi, lakini subhanallah yuko moja mbili tatu, lakini ana sifa moja. Ana sifa gani? Kahifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu. Naam. Vile vile anajua fiqhi, naam, anajua lugha, naam, anajua mirathi, anajua njia zote ambazo za kielimu. Saidna Umar bin Khattab akasema, sadaqa Rasulullah, amesema kweli Bwana Mtume Muhammad. Nini amesema? Inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabi aqwama, huyo ndiyo atakayekuwa kiongozi wenu hapa, hata kama ni mjakazi atakuongozeni huyo, mazali ana elimu atakuongozeni, atakuongozeni. Bihadha alkitab aqwaman wa yad'u bi akhar. Mtu anaweza kuwa ni huru, ana wazazi, ana mali, amesoma vizuri, pengine lakini Qur'ani haijui, utamkuta na kwa dhalili, elimu kaipuuza. Na mtu yoyote ukimwona haipendi elimu, kaa naye mbali. Naam, kaa naye mbali, kwa sababu huyo hana kheri, kama alivyosema Sayyidina Ali bin Abi, wa in salla wa in sama, hata akifunga hata akiswali hana kheri, hana kheri, hana kheri. Mtu yoyote ambaye hapendi elimu, kaa naye mbali, kwa sababu ulimwengu mzima huu umejengwa kwa elimu. Lau ingekuwa Bwana Mtume sio mwenye elimu, hajawa mtaalamu, basi na sisi sote tungelikuwa wajinga. Lakini hapana, kaja ametufundisha vipi tukae na wazazi, vipi tukae na wazazi, vipi tuache haramu, vipi tufanye halali. Hayo ndio maagizo ya Bwana Mtume Muhammad. Akasema tena an Ibn Umar, mtoto wake sasa huyo, radhiallahu anhum, an nabi sallallahu alaihi wasallam qala la hasada illa fi ithnatayn, hakuna kuhusudiana isipokuwa katika mambo mawili.
Husda imekatazwa, lakini moja katika mambo mawili unaweza ukahusudu, lakini husda iliyokusudiwa hapa ni husda ile ambayo inaitwa ghibta. Ghibta maana yake ni kutamani neema ya mwenzako aliyokuwa nayo pasina kuondoka. Hiyo ndio inaitwa ghibta. Tofauti na hasad. Hasad maana yake ni kuitamani ile neema aliyokuwa mwenzako iondoke kabisa, hiyo ndio haitakiwi. Lakini ghibta ndio mahmud. Ndio maana kuna mahmudun wa madhmum. Sasa hapo Mtume anasema husda ambayo haijakatazwa ni hizi mbili: rajulun atahu Allahu alqur'ana fahuwa yaqumu bihi ana al-laili wa ana an-nahar, ni mtu ambaye amepewa Qur'an. Naposema amepewa Qur'an, amepewa ujuzi wa kuifahamu Qur'ani na kuisoma Qur'an. Qur'ani hiyo akawa anaitumia nyakati za asubuhi na nyakati za usiku. Bila shaka wewe utaathirika, kijana mdogo Qur'ani anaifahamu, wewe hapo unatakiwa uipende, ipende hiyo, kwa maana jambo ambalo analo yule mtu unaweza ukalihusudu, lakini husda hiyo unamwomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, na mimi nijalie kama yule ulivyompa, bila yeye kuondoka neema uliyompatia. Hiyo ndio inapendezeshwa mbele ya Mwenyezi Mungu, unatakiwa iondoke hiyo. Akasema mtu mwingine wa pili ambao unatakiwa umhusudu ni yupi huyo? Rajulun atahu Allahu malan fahuwa yunfiquhu ana al-layli wa ana an-nahar, ni mtu ambaye amepewa mali, tajiri, kapewa mali nyingi, lakini vile vile mali alizokuwa nazo anazitumia asubuhi na mchana, kwa maana anazitumia katika njia ambazo zinamridhisha Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad. Kwa hivyo utakapomwona mtu kama huyo, mali anayotumia katika njia kama hizo, muone choyo, lakini choyo hicho kiwe kile kichoyo cha ghibta, sio cha hasad. Ni choyo ambacho unatakiwa ukipende, vile vile kisimuondokee mali hiyo, isimuondokee, ibakie kwake. Allah zidi mzidishie ile mali, Allah mzidishie namna wa hakadha, sio imhusudi iondoke. Kwa hivyo hiyo ni hasadun mahmud, ni choyo ambacho kimependezeshwa, tumetakiwa tukichukue na tukitumie kwa husudu wengine. Akasema tena vile vile anil Bara ibn Azib radhiallahu anhuma qala, tutafikia katika hadithi hii, kana rajulun yaqra'u suratal kahfi, kuna mtu alikuwa anasoma suratul kahfi. Suratul Kahfi tunaifahamu. Wa indahu farasun marbutun bishattanaini, na alikuwa na farasi amemfunga kamba mbili, kwa maana farasi alikuwa mzito mkubwa mpaka akafungwa kwa kamba mbili. Na farasi huyo amemfunga kwa kamba mbili, marbutun bishattanaini, fatakhashathu sahabatun faja'alat tadnu. Huyo mtu ambaye alikuwa anasoma ile suratul Kahfi, nini kimefanyika? Mawingu yale yakamfunika katika ile sehemu ambapo amekaa anasoma, mawingu ya usiku yale. Sasa nini kimefanyika? Kila akisoma yale mawingu tadnu yanasogea kama yanataka kuteremka hivi. Sasa yule farasi kila anapoona kitu cheupe kinataka kuteremka, anataka kutoa kamba kimbie. Nini anaona? Anastaajabu. Yule anasoma suratul Kahfi, yale mawingu yanafanya nini? Yanataka kama kuteremka hivi. Huyu farasi anashtuka, anataka kukimbia. Baada ya hapo nini kimefanyika? Wajaala farasuhu yanfiru minha, farasi wake akawa anakimbia kutokana na kile kitendo anachokiona. Nini kinataka kuteremka juu ya kichwa yule kijana anayesoma suratul Kahfi? Falamma asbaha, alipopambazuka sasa yule kijana, atan nabia sallallahu alaihi wasallam, alikwenda kwa bwana Mtume Muhammad akampasha habari. Nini akamwambia? Fadhakara dhalika lahu, Mtume akampasha habari kwamba jana nilikuwa nasoma suratul Kahfi, nilipokuwa ninasoma farasi nimemfunga pembeni hapa, lakini mawingu yakawa yanafanya nini? Kama yanataka kuteremka hivi, na kile kinapoteremka huyu farasi anakimbia. Nini Mtume akamwambia? Tilka sakinatu, huo ni utulivu. Tanazzalat lilqur'ani, ni utulivu ambao umeteremka kwa hii Qur'ani ambayo ulikuwa unaisoma wewe. Tunajua kwamba mtu yoyote akisoma Qur'ani, rehema za Mwenyezi Mungu zinafanya nini? Zinateremka, hata kama sisi hatufanye nini? Hatuzioni. Kwa maana utulivu uko mkubwa mpaka yale mawingu yametaka kuteremka kwa yule mtu ili kusikiza ile Qur'ani. Na hizi ni karama kwa huyu mtu, na karama ni jambo ambalo linafanyika nje ya hali ya kawaida. Mtu anaweza kakaa hapa, baada ya kukaa, kama bwana mmoja alikwenda kwa Imamu al-Haddad, ni mmoja katika wanazuoni wa Hadramut. Alipofika aliambiwa Imamu Haddad kipofu. Imamu Haddad kipofu. Akamwambia naam, kipofu huyo, lakini anaona. Ah, vipi kipofu kisha anaona? Akamwambia twenzetu. Wale wakatoka wakaenda. Kwa bahati akaingia katika mida ya saa 4, Imamu Haddad alikuwa anasomesha darsa, amekaa na watu wake nyumbani wakati dhuha. Katika kusomesha sasa, pakagaiwa kahawa katika vikombe vya chai. Yule kijana akaingia akakaa nyuma pale, akakaa mbele mbele, karibu na mstari wa mbele pale akakaa. Sasa kahawa ilivyokuwa inagaiwa katika vikombe, ndani akaingia nzi. Ile anaingia tu, Yeye ni yake kuja kumtazama Imam Haddad, kweli kipofu si kipofu? Nzi alivyoingia tu katika kikombe cha kahawa, Imam Haddad alikuwa anasomesha, mara akasimamisha darsa. Nini akasema? Akamwambia, ayuha rajul, hebu angalia kikombe chako cha kahawa ndani mna nzi. Yule akashtuka, akaondoka mbio, akasema huyu si kipofu, anaona huyu, haiwezekani. Huyu nzi kamwona saa ngapi kuingia huko? Kutoka nje akakutana na baadhi ya watu, akaambia unapohudhuria katika vikao vya elimu fanya adabu. Wale wanazuoni hawaoni kwa macho, lakini wanaona kwa nini? Kwa nyoyo. Imam al-Haddad alikuwa kipofu na shekhe wake Imam al-Attas vile vile alikuwa kipofu. Ndio kuna huo uradi wa Ratibul Attas ambao unasoma kila Alhamisi, anauongoza Sayyid al-Walidi katika Masjid Baalawi kule, na kabla hapo kwa Masjidi Maiti, msikiti Maiti. Kwa hivyo ni nyuradi ambazo amezikusanya baadhi ya wanazuoni. Huyu Imam al-Attas ni kinga asubuhi na mchana na husomwa kila wiki. Kwa hivyo hizi ni dua ama ni nyuradi ambazo Mtume amezihusia. Kwa hivyo hapa Imam Haddad amedhihirisha karama ambayo kapewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na karama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampatia mja amtakaye katika waja wema. Kwa hivyo watukufu wa Kiislamu, tunaomba tufikie hapa inshallah biidhnillahil karim. Tutakuja kuendelea katika darsa yetu inshallah inayokuja huko mbele biidhnillahil karim. Na kesho tumesema.